Mungu mtakatifu, tunalibariki jina lako, tunaliinua Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Miguuni mwako tunasonga jioni hii ya leo na usiku huu wa leo, mfalme wa mbingu na nchi, tukisema ni asante kwa neema na rehema Baba ambazo umetukirimia kuiona usiku huu wa leo, mfalme wa falme. Tazama tumekusanyana mahali hapa ni kwa ajili yako Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye nguvu, tazama Baba, nimesimama mbele za wanao ili Baba nikaweze kulinena neno litokalo kwako, maana ulisema wanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa neno Baba liletalo uzima. Wacha Baba neno hili ninapoenda kulisema likalete uzima ndani ya mioyo yetu na likaweze kutuinua viwango vingine, kama maandiko yanavyosema ya kwamba Baba, tukusanyikapo Baba kama ndugu, basi tunachocheana moto. Wacha moto ukawake ndani yetu na tukazidi kuinuana. Ninazozipinga na kuzikataa ni hila zote za ibilisi shetani ambaye huja na kuvuruga na kuchanganya. Ninafunga anga zake na kuharibu mipango yake katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, tawala anga, tamalaki mahali hapa na uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi. Ni kwa jina lako takatifu tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Amini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Amini Baba anaweza. Yesu haleluya. Amini Yesu anaweza. Yesu, Yesu. Amini Baba anaweza. Yesu, Yesu anaweza. Haleluya. Amini Baba anaweza. Yesu unaweza. Oh, unaweza Bwana. Amini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Anaweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Itika kama uko sawa ndani ya Yesu. Haleluya. Itika ukiwa na nguvu za Yesu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi kwa majina yangu, kwa wasionijua, najulikana kama Kijana Jackson Mramba. Niko hapa Bombolulu, the True Gospel to the World, chini ya mtumishi wa Mungu Servant Charles Ongoro. Haleluya. Basi moja kwa moja wacha tuingie katika neno ambalo limetukusanya mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Maana maandiko yanatufunza ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 kama sijakosea. Haleluya. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Nimefungua hapo hapo. Hapo hapo. Yaani Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli. Hakutaka nikosee. Nimefungua hapo hapo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki. Amina. Haleluya. Hivyo basi haya tunayoenda kuyanena ni pumzi ya Mungu iliyo takatifu ya kutuonya, kuturekebisha na kutuongoza katika njia iliyo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, kwani mnasinzia tayari? Bwana Yesu apewe sifa. Najua mimi huwa nikiongea na mtu nataka kuwe active. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitaenda kuzungumzia jinsi gani mwanadamu unafaa kukaa ukiwa unamtegemea ama unamtumainia Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ni kile cha Zaburi mlango wa 125, tutaanzia pale. Msomaji wangu mkuwe tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema sana sisi ambao tumeokoka, na ni maana sana sisi ambao tumemjua Yesu tukamtumainie Yesu kwa kila njia na kwa kila sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ile 125 mstari wa kwanza inasemaje, msomaji wangu?
Kitabu ni Zaburi mlango wa 125 mstari wa kwanza inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingisika, wakaa milele.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Je, hao wanaomtumainia Bwana ni akina nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ushaikaa ukajiuliza, je, huyu ambaye anamtumainia Bwana ni nani? Je, huyu ni mimi ninayezungumziwa ama ni mtu wa aina gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Those who trust in Lord are like Mountain Zion, which cannot be moved but abide forever. Haleluya. Unakaa imara siku zote. Hao wanaomtumainia Yesu ni akina nani? Ni mimi na wewe ambao tumekusanyika mahali hapa usiku huu wa leo. Haleluya. Sio bure wewe umetoka nyumbani umekuja mahali hapa. Inamaanisha ya kwamba unamtumainia Bwana. Kupoteza usingizi wako sio bure. Basi Biblia inakwambia ya kwamba una heri wewe, maana ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi kutikisika, wasimama imara siku zote. Haleluya. Jipigie makofi kama unanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili unasema ya kwamba kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Haleluya. Hebu jipigie makofi kwa kuwa Bwana anakuzunguka, Bwana anakulinda popote uingiapo na popote uendapo, kwa kuwa unamtumainia na kumtegemea, basi Bwana yuko upande wako. Una heri wewe mpendwa ambaye umekuja mkesha huu wa siku ya leo, maana Bwana ataenda kuwa upande wako na hutapungukiwa milele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeremia mlango wa 17 mstari ule wa 5 inasemaje pale, msomaji wangu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ndiyo. Bwana asema hivi, naam, ndiyo, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Je, huyu amtegemeaye mwanadamu naye ni nani? Haleluya. Na kwa nini amelaaniwa? Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo inatufunza ya kwamba haya maandiko yanatufunza ya kwamba haina faida yoyote sisi kama wanadamu tukimtegemea mwanadamu mwenzetu. Je, ni jinsi gani tunavyomtegemea mwanadamu? Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unamtegemea mwanadamu kwa njia gani? Haleluya. Ushawahi kaa labda ukajiuliza swali kama hilo? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Mstari wa 6 inasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokalika na watu. Haleluya. Biblia inazidi kuelezea yale mabaya ambayo mwanadamu anamtegemea mwanadamu. Haleluya. Kuna watu hii dunia asipoona mtu fulani haishi. Bwana Yesu apewe sifa. Akisikia labda mtu fulani amekufa, kwisha yeye, yani anasema imeisha. Zagoma. Vizaricha. Haleluya. Naenda kwamba vizaricha. Haleluya. Kwa sababu yeye ndo alikuwa anaombaomba. Anajua alikuwa akipita na achiwa tenga ama 500, shika saa hii. Haleluya. Kuna mtu akihama mtaa, kuna mtu analia, jamani, sasa hata nitaomba nani sasa fare ya kwenda kanisani? Sitapewa tena lifti. Haleluya. Wacha kumtumainia mwanadamu, maana utakuwa kama fukara nyikani. Mtumainie Bwana wa mabwana upate baraka za milele zisizopungua. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa usiku wa leo. Soma mstari ule wa 7, msomaji wangu. Haleluya.
Mstari wa 7 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Na ndio. Ndio.
Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Ndio. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Na
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi.
ndio, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakaa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautakaa njaa, hautaacha kuzaa matunda. Haleluya. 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 I don't know if you are understanding the word. Are you getting the word? You are blessed. Britain, you are blessed. Usijidharau jamani. Usijidharau. Wewe kumwabudu Yesu sio kwamba wewe ni fukara, wewe ni tajiri Bwana. Tembea kama mtoto wa mfalme. Tembea ukiwa unajua umebarikiwa. Haleluya. Wache wakuone wakudharau. Wache wakuone wewe ni mfupi kama Jackson. No matter what, because you have Jesus inside you, you are a winner bana. Wewe ni mshindi. Haleluya. You are blessed. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee kitabu kile cha Mathayo mlango wa 6 mstari kuanzia ule wa 25, kama sijakosea pale msomaji wangu. Mathayo mlango wa 6 mstari ni kuanzia ile 26. Haleluya. Haleluya. Tembea na Yesu, mimi ninapenda kutembea na Yesu, mimi ninapenda. Soma hapo msomaji wangu.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 26.
Na ndio, twende.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Ndio. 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 Aha. Ehe. Ehe.
Nyinyi je, si bora kupita hao?
Naam.
27.
Ndio.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Nani? Nani? Nauliza nani? Wewe unayajua maarifa gani yalitumika kuundwa huu mkono huu mpaka ukawa mkono? Unayajua? Haleluya. Biblia inauliza. Tuendelee hapo.
Mstari wa 27.
Naam.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Ndio 28.
28.
Ndio.
Na mavazi ya nini ya
Ndio. Ya nini kuyasumbukia?
kuyasumbukia?
Ndio.
Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Ndio. Hayafanyi kazi wala hayasokoti.
29.
Ndio.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
Ndio. Hata Sulemani katika fahari yake yote.
hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Ndio.
30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa
Basi. Ndio. Ndio. Na kesho hutupwa motoni.
karibuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi,
Ndio. Hata zidi sana kuwavika nyinyi akina nani hao?
enyi wa imani haba?
Enyi wa imani haba.
31.
Ndio.
Msisumbuke
Msisumbuke.
basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Basi tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
32.
Ndio.
Kwa maana hayo yote
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
kwa sababu Baba yetu wa mbinguni
anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Tosha msomaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikakwambia wewe ambaye unamtegemea Bwana umebarikiwa, kwa sababu yupo Mungu ambaye anajua nini unachokihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye umekuja hapa usijiulize kesho utakula nini. Yesu anajua tayari, ashakupangia pale pilau na nyama. Haleluya. Ni wewe tu uamini. Haleluya. Lakini tuna imani hapa. Hatuamini kama tunaweza kula pilau ama hatuamini kama tunaweza nunua pizza tukakula. Haleluya. Haleluya. Jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Pia sisi tunahitaji kula vyakula vizuri vizuri Bwana. Bwana tuamini. Mwambie Baba wa mbinguni mimi nataka pizza. Yesu atakuletea. Haleluya. Haleluya. Ukisema unataka pilau Yesu ataleta. Wacheni shaka. Wamtumainio Bwana wamebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Baba yetu anajua tunahitaji kula nini, tunahitaji kuvaa nini, yani hata mavazi yeye anajua. Wewe cha muhimu ni umtegemee yeye na kumkimbilie yeye na umwabudu yeye. Kila kitu atakupangia kwa wakati wake. Haleluya. 31, 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni anajua ni nini tunahitaji, basi tutafute kwanza ufalme wake. Haleluya. Na hayo mengine yote atayazidisha, atayaleta, atakubariki, atakuinua. Kama ni kazi utapewa, kama ni mshahara mzuri utaongezwa. Cha muhimu mtafute Yesu kwanza. Pigia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Zaburi mlango wa 23 mstari ule wa kwanza unasema ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi mlango wa 23 mstari ule wa kwanza inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniuisha. Huiuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana wewe, kwa kuwa wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 5 inasema, waandaa meza mbele ya macho ya waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipa mafuta kichwani, amenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chake kinafurika. Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya. Cha muhimu, utafuteni kwanza ufalme wangu, na hayo yote mtazidishiwa. Simama kwa miguu yako. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata. Wana heri wamtumainio Bwana. Haleluya.
Tumainio
Watapata
baraka.
Wana heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Baba.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Hebu ongea kitu mbele za Bwana. Unapomtumainia Bwana unapata baraka. Unapomtumainia Bwana ndipo unapata ushindi. Unapomtumainia Bwana unapata uponyaji. Unapomtumainia Bwana anakupigania katika maisha yako. Oh, asante Yesu kwa uwezo wako Mfalme. Asante Yesu kwa neno lako. Hakika Yesu unaweza. Yesu unaweza. Wewe ndiwe tumaini, wewe ndiwe kimbilio. Tunakutumainia mfalme wa ajabu. Tunakutegemea usiku wa leo. Yesu, tupiganie katika maisha yetu. Utupiganie maana hakuna kama wewe. Yesu unaweza. Yesu unaweza kutuponya. Unaweza Yesu.
Yesu unaweza. Mwambie Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Mwambie Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliinua na kulihimidi jina lako takatifu Mfalme. Tazama tuko mahali hapa Mfalme wa mbinguni, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali tumekutumainia wewe kwamba unaweza Mfalme. Ndio maana tukachukua hatua kufika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya kukutafuta wewe Mfalme. Hakika Yesu unaweza, hakika Yesu unaweza. Naomba Baba, tusitoke jinsi tulivyopata kuingia, bali Yesu kakutane na maisha yetu.